Karibu ndugu watazamaji, niliowapo hapa mbele yenu ni Dr. Chikalamoto. Siku ya leo tunaendelea na mada zetu na vipindi vyetu vya aina mbalimbali vya kujitibia kimwili, kiroho na kiakili. Kwa hiyo ndugu zangu, endeleeni kunifuatilia, utapata elimu na utapata manufaa. Nadhani tukiendelea kunani kwenda pamoja, kuna kitu kitabadilika, kuna kitu, na kama kuna lolote unaweza ukaniandikia hapo nikakupa ufumbuzi au ukanipigia simu moja kwa moja 0784 9940 48 ukapata tafsiri na maana halisi pale utakapokuwa hujanielewa. Siku ya leo tuzungumzie mada moja ambayo hii mada nataka kwanza mnielewe. Kudaiwa sio kuzuri. Kudaiwa sio kuzuri, na kama mtu anakudai na alikupa kwa mapenzi ukiwa na matatizo, ebu mrudishie kile alichokuwa nacho ili uendelee kupata neema na uendelee kufunguliwa mambo yako. Lakini siku ya leo tuongelee kwenye engo ya kwamba kama unahitaji kumfunga mtu anayekusumbua, anayekudai, anayekuhangaisha sana kwenye labda ulimkopa kwa wakati huo una uwezo wa kumlipa, na ni mtu ambaye amekubana sana. Kuna watu mnakopa kwenye mataasisi makubwa, kwenye mabenki, mnakopa serikalini, mnakopa kwenye makampuni. Wewe hizo pesa ukikopa kwenye taasisi, kwenye serikalini, kwenye makampuni, kula. Alafu wewe kama unaona unasumbuliwa, mfuate Dr. Chikalamoto hapa ili uone unafungaje hilo jambo, uone unafungaje hiyo soo yako ya kudaiwa. Hebu nifuatilie kwa makini. Kama unaona wewe unadaiwa sana na kampuni kama nilivyokueleza, taasisi na mtu aina mbalimbali, hebu fuata haya ninayokuelekeza. Hakuna mtu atakayekufuata, hakuna mtu atakayekudai, na wewe mtu ukikutana naye atabadilisha njia yeye, au mtu hatakusahau kabisa. Ukiwa unaona unadaiwa, fanya haya, chukua kanunue, nenda kanunue mayai 7. Au kama pale ndani kwako una kuku ambaye ameatamia, chukua mayai visa, sio mayai yaliyokuwa fresh, yale mayai visa yaliyoharibika. Chukua mayai visa 7. Ukishachukua hayo mayai visa 7 ya hifadhi. Baada ya hapo, nenda kanunue kufuli. Hizi kufuli za kufungia mlango nazo kanunue kufuli 7. Ukishanunua kufuli 7, tafuta chungu. Tafuta chungu, chungu ambacho ni kipya hakijapikiwa. Kisha tafuta kile chungu, alafu tena una katika hicho ni cha pili nani ambayo ni mayai 7 ambayo unachukua na mayai 7, alafu utachukua na hicho chungu, alafu utachukua na hizo kufuli 7. Utachukua na kitambaa cheusi. Kitambaa cheusi kama mnaita, wengine wanaita kaniki cheusi. Alafu utachukua na karatasi nyeupe, pleni nyeupe. Ukishachukua ile karatasi, unaanza unaandika yale majina ya yule mtu anayekudai au kampuni inayokudai au taasisi inayokudai. Alafu unanuia yale mambo ambayo unahitaji wewe kwamba huyu mnadaiwa na kampuni fulani, naomba wasinidai, naomba wasinifuatilie, wanisahau au tusionane kabisa. Yote yale unayohitaji rohoni mwako unayoyataka unayaandika kwenye ile karatasi na maka peni nyeupe. Ukishamaliza unaifunga ile maka ile karatasi ulioandika ile. Ukishamaliza kuifunga, unachukua kile kitambaa kaniki nyeusi, unachukua unaweka chini, unachukua yale mayai 7, yale mayai nayo unaandika jina moja moja kwenye, unazungusha kwenye yai, unazungusha, unazungusha. Ukishamaliza kuzungusha kwenye yale mayai, unaweka kwenye kile kitambaa ambacho umeweka pale katikati. Ukishaweka kwenye kile kitambaa, unachukua lile kufuli. Lile kufuli kila unanuia, unaanza kunuia yale maneno uliyoandika kwenye karatasi. Ukimaliza kunuia, unafunga lile kufuli, unachukua ile funguo unaweka pembeni. Hivyo hivyo mpaka anaisha 7, unafunga kufuli lile unaweka pembeni. Ukishachukua zile Zile nani zile funguo ukiziweka pembeni, yale makufuli nayo unayaweka ndani ya kile kitambaa. Vile vitambaa utafunga ile kaniki kikiwepo kuna yale majina, alafu kuna yale majina ambayo utakuwa umeandika kwenye ile karatasi, kutakuwa kuna yale mayai utayafunga mle pamoja na zile kufuli. Ukishajifunga unaweka ndani ya kile chungu. Ukishaweka ndani ya kile chungu, ina maana kwamba zile funguo zinakuwa pembeni. Sasa wewe unafanyaje pale unachokifanya? Ile chungu ulichofunga ulinani, yale uliofunga umeweka kwenye chungu, kuna sehemu mbili za kwenda kutupa. Kuna sehemu ya njia panda, au utaenda ukachimbie kwenye mti mkubwa, au utaenda ukachimbie kwenye kaburi, yani kwenye kichwa kwa kaburi hivi unamzika, unawazika, namzika huyu, nawazika hao wanaonidai wasinikumbuke, wanisahau, unawazika pale. Ukishamaliza kuzika, unachukua zile funguo. Zile funguo utaenda ukazitupe, kama kuna bahari baharini kazitupe, au kuna mto we kazitupe kwenye mto, ziende na maji. Nadhani ukishafanya hivyo, hakuna mtu atakaye kupigia simu, hakuna mtu atakaye kufuata na hakuna mtu atakaye kuuliza. Kama kuna sehemu utakuwa hujanielewa vizuri, naomba unifuatilie, unipigie simu ili uweze ukapata ufumbuzi vizuri kwa hii sakilizi tunayosema. Yani hii ni sakilizi, unampeperusha mtu, unapeperusha kampuni, unapeperusha taasisi. Kwa hiyo ndugu zangu, endeleeni kunifuatilia mimi Dr. Chikalamoto kupata elimu mbalimbali na kuweza kufuatilia chaneli yetu ili tuweze kuwa wafuasi wengi wengi wengi, tuendelee kuweza kupata elimu za aina mbalimbali. Asanteni sana. Niliyopo mbele yenu hapa ni Dr. Chikalamoto. Asante.